Mikoi Kisugu, mwanachama wa Simba Sports Club, nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na klabu yake kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika siku ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien. Mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Tuko salama alhamdulillah.
Muda mrefu bwana Kisugu hatujaonana.
Ni mchaka mchaka tu wa mtu mweusi, kwa sababu unajua kauli ya baba yetu Mwenyezi Mungu kumwambia baba yetu Adam, wanaume mtakula kwa jasho. Kwa hiyo tuonani kwa sababu tunapambana kutoka jasho ili tuweze kuishi. Kwa hiyo nipo.
Mechi ijayo na Sfaxien unaionaje?
Mechi itakuwa rahisi na imani kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini sisi kama Simba tumejipanga na tunajua umuhimu wa hii mechi kwa sababu ndio mechi ambayo inatupa dira kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Target yetu, malengo yetu kufanya vizuri zaidi mwaka huu katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo mechi tunacheza nyumbani, mechi tunacheza katika uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao tumetengeneza imani kubwa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na ndio maana kupitia msemaji wetu hamasa tumeanza mapema, mchaka mchaka unakwenda, dhamira na nia yetu kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Waarabu.
Hivi unajisikiaje kuona wachezaji ambao nyinyi mmewaacha mkiamini kwamba wameshindwa kuisaidia Simba wanasajiliwa timu zingine ikiwemo pia kwa wapinzani wenu ama watani wenu wa jadi?
Kwetu ni faraja, kwetu ni faraja na kwetu tunaonyesha ule ukubwa wa klabu yetu, kwa sababu mimi na imani kwamba kuna wachezaji wengi wanawatamani watu kuwachukua kutoka klabu yetu. Kuna muda mwingine mikataba inakuwa mizuri wanashindwa kuivunja, maana yake wanasubiri mpaka mchezaji amalize mkataba wake ndio aweze kumchukua. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunasikia faraja, na ndio maana siku zote tunaamini kila mchezaji anakuja Simba anakuwa mchezaji bora, na tunaamini kila mchezaji anayekuja Simba kuna baadhi ya timu wanamtamani kuwa naye. Mimi nafikiri mmeona dalili leo, tumeona watani wetu Dar es Salaam Young Africans wamemtambulisha Israel Mwenda kama mchezaji wao. Mimi nimefarajika kumuona kijana kama Mwenda anapata sehemu kwenda kupambana, kwenda kuangalia maisha yake. Lakini pia nawapongeza viongozi wa Simba kuona namna ambavyo lina jicho lao lina muono sana. Kwa sababu gani? Ukizungumzia Mwenda unazungumzia ni kijana ambaye alikuwa Simba zaidi ya mwaka mmoja uliofanyaje uliopita. Kwa hiyo watu kama walimtamani, alikuwa na miaka 23, wakamkosa, wakampata akiwa na miaka 24, 25. Hii ni jambo jema kwetu sisi kama Simba. Kwa hiyo niwapongeze management ya Simba, management ya Yanga, kwa sababu nawapongeza, nafikiri malengo yao yanaweza kwenda kutimia.
Kwa nini?
Kwa sababu malengo yao makubwa kuona namna ambavyo hatua alofika Simba wao wanafikaje. Na ndio maana msemaji wao Ally Kamwe amesema tunatamani kufika alikofika Simba. Wao wakafanya research wakaona ili kufika kule maana yake lazima uwe na wachezaji ambao walikuwa bora. Wao wamekwenda kuchukua Simba wachezaji waliokuwa nini? Bora. Leo hii yao yao hawezi kuifikisha Yanga pale ambapo wanapohitaji. Israel Mwenda anaweza kuwafikisha. Kwa hiyo nawapongeza katika hili.
Israel Mwenda ambao kona walishindwa.
Si kwetu walifika malengo, walifikisha Simba robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Israel Mwenda akiwepo zaidi ya mara 4, na wao wakatuita sisi mwaka robo, wakasema target yetu sisi kufanya vizuri zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo wao malengo yao kupitia rais wao wameona unapokuwa na Israel Mwenda watafanya vizuri zaidi. Tunawapongeza katika hili.
Lakini Israel Mwenda alishindwa kumweka benchi Shomari Kapombe.
Inawezekana kweli ubora wa Kapombe na ubora wa Mwenda ikawa ni tofauti, lakini kwao mimi nafikiri wameona kwamba Mwenda ana bora zaidi, anaweza kufanyaje kuwasaidia. Kikubwa ni kuwapongeza tu.
Hamuoni kama hii na nyinyi mnakuwa mnamiliki sasa hivi Simba wachezaji wazuri ambao wanatamaniwa sana vilabu vingine?
Si kwetu ni faraja moja kuona kwamba tunakuwa na wachezaji bora ambao watu wengine wanatamani, lakini pili kuona namna ambao vijana tunawachana nao wanapata sehemu ya kwenda kutafuta nini riziki, target yao ili ikamilike. Role model lazima awe Simba. Simba unapoambiwa ni klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika, ubora wake si kwa sababu tu ya kafu, hata aina wachezaji wa Simba ni bora ambao wanatamaniwa kila mmoja awe nao. Leo hii mmekuwa na sio Mwenda tu, wako wachezaji wengi.
Ahmed anasema dirisha dogo linakuja, wanaweza wakajipatia
Wapo, mimi najua wapo wachezaji wengi watawasajili kwa sababu ya ubora wao, na hii inadhihirisha, na ndio maana mwanadamu wa kwanza aliyekataa duniani ubingwa wa Dar es Salaam Africans ni mimi. Moja ya sababu nilikuwa najua namna ambavyo wao wanapata matokeo. Si nimesema na waandishi wa habari, kai nilificha, si niliongea nanyi, nilizungumza, nilisema hao ubingwa wao unatafakuri sana, hao ubingwa wao wa kubahatisha. Leo haiwezekani klabu wewe ambao ubingwa miaka mitatu, ukilala ukiamka, focus yako kwenda kuchukua wachezaji kwa asilimia kubwa katika timu ambayo miaka mitatu haijapata ubingwa. Inaashiria nini?
Na wachezaji wazuri.
Inaashiria nini?
Mpinzani wako ana wachezaji wazuri.
Ni kweli kwamba sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa nini timu yenye wachezaji wazuri wakose ubingwa, timu ambayo haina wachezaji wazuri wapate ubingwa? Kuna walakini, kuna namna.
Bwana Kisugu, na tunataka uanze kututafakari.
Ngoja nikupe hadithi moja ndogo sana, nikuibie muda wako afu tumalize. Mimi ni Muislamu, kuna hadithi moja ya Nabii Nuhu. Wakati Mungu anakwenda kuharikisha kule, Nabii Nuhu alivyoondoka na safina, mwisho wa siku alimtuma kunguru kwenda kuangalia nini kilimebaki salama. Kunguru alikokwenda baada ya kufuata ile kazi aliyoifanya, kazi yake kunguru akabaki kula nini? Mizoga.
Na hakurudi.
Akasahau kile ambacho afanyaje alichokitumwa, akatumwa njiwa, hebu nenda kaangalie. Njiwa akaja akazunguka akarudi, akamwambia bibi, akamwambia Nuhu, hakuna kilichobaki. Kunguru umemuona? Akamwambia kunguru nimemuona, yuko wapi? Akamwambia nimemuona anakula mizoga.
Kisugu, asante. Umemaliza kile.
Asante, niwashukuru sana.
Asante. Huyo ni Mikoi Kisugu, mwanachama wa Simba Sports Club akizungumzia maoni yake kuhusiana na wachezaji ambao wanatoka Simba na kwenda katika vilabu vingine ikiwemo Young Africans. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.